Bana, tuko na Captain Mandonga Tyson wa Morogoro, inakuwaje?
Bwana iko poa mwanangu.
Mzee wa KO.
Ya Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi hapo.
Mandonga una enjoy ujue.
Yaani sio poa ukinipiga kama nimekupiga nikupiga nimekupiga tu.
Midundo inaendelea.
Mandonga ndo wakati wangu, ndio maana nawaambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Watu kama design wanasema Mandonga anatakiwa apigane sana nje, huku ndani tushamalizana. Yaani huko nje kwa nini tunashindwa kufungua milango?
Yaani wanasema siku zote hamna mlango unaweza kuufungua kama sio wa kwako. Utaweza kuufungua mlango ni wa kwako, mlango wa jirani yako hauwezi kuufungua bila kuufungua jirani. Ukifungua hiyo ujue ni mharibifu. Ndio maana wanasema siku zote ukawa ukijua kabisa kuna kula na kuna kukaa na njaa. Sasa hivyo vitu haviji kwa wakati mmoja, vinakuja vinatofautiana. Wakati huu utakuwa umeshiba, afu na wakati utakuwa una njaa, utakumbuka ile shibe uliokuwa umeshiba.
Okay.
Kwa hiyo mimi Mandonga mtu kazi, kwanza sijazamilia kitu chochote katika nchi ya Tanzania, yani bara la Afrika, nchi ya Tanzania, Ulaya wala wapi. Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Wakati sahihi.
Kokote ninapotokea kazi yangu inaelekea huko, Mandonga nakwenda, nitafanya kazi yangu, nitarudi ninapohitajika.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Ima, niliona amecomment Instagram, anasema Mandonga anastahili kuchukua nafasi ya Onesmo pale Wasafi kumgadi Diamond kutokana na weight la Mandonga. Unadhani Mandonga na Onesmo kama wanavyocompare kwa sasa, inabidi wewe ukae pale umlinde Diamond na Onesmo watafute kibarua kingine, ni sawa?
Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi kumlinda Diamond Platnumz ni sio kama sitoweza au sio kama sitaweza. Hapana. Lakini inategemea Mandonga mtu kazi ni ajira yake, ni kazi yake, yani fani yake ni fani gani? Mimi fani ya bodyguard huwa siwezi. Kwa sababu sijaipitia hiyo kazi na sijajua matokeo yake. Wapo wenyewe mabodybuilder miamba kama wakina Onesmo, ushauri bwana, wapo wenye kazi zao. Lakini Mandonga mtu kazi, kazi yangu mimi ni masuala ya boxing, kama kuna matangazo, yani kitu ambacho hakina shida aina yoyote. Na mimi kuhusu Diamond Platnumz, yani sio kama kuongelea majungu wala fitina. Ni mtu ambayo namkubali long time ago. Sawa, mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz. Sawa bwana. Na sinaga maisha ya kushindana kwa sababu mimi siimbi muziki. Sawa, mimi kazi yangu kupigana tu. Kwa hiyo mimi hapa nikiona jambo jema limefanyika nasikia burudani. Kama wadogo zetu tunaona sasa hivi wanavyoibuka ibuka. Kaja mdogo wetu huyo akamwambia mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo.
Tikisa kisa kidogo kidogo.
Kwa hiyo mimi ni vitu ambavyo na relax navyo. Ina maana Mandonga mtu kazi atabaki kuwa mtu wa kazi. Kama mtu ana kazi yake ya security guard aendelee kuifanya bila shida yoyote.
Aendelee kuifanya. Wewe umesema sio mtu wa kupinda.
Yeah. Yeah.
Jana ilikuwa Friday nzuri sana. Diamond aliperform London, uliitika mwitikio wa wageni mbalimbali, lakini kuna wengi wanapinga, wanasema ile show Diamond ikachomeka chomeka tu, sio ya kwake. Kama ingekuwa ya kwake angeperform muda mrefu, kwani imekuwa hivyo? Unadhani kwa nini chuki zinakuwa ni nyingi sana na uhalisia tumeuona?
Yaani unajua uelewa watu tunatofautiana, kila mtu naye katika kuona ana uelewa wake. Unaweza ukaona afu usielewe, unaweza ukawa umeona hujaona afu ukaelewa. Lakini mimi kama mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi niliposikia kama hivi Diamond amefanya hizo show zake London, ameifunga London, sina uwezo wa kupinga na sina uwezo wa kukataa kwa sababu ni kitu ambacho nimekiona kwenye Instagram, nimepostiwa. Mimi sijafika London huko na ndoto yangu haijakamilika, siku gani nitafika London. Kwa hiyo mimi nilichokiona kwenye simu yangu ndio kitu ambacho ninachokipokea na ndio kitu ninachokishabikia. Kwa hiyo mimi kama mimi Mandonga mtu kazi siwezi kuweka utofauti juu ya hayo, ila katika comment kila mmoja ana uelewa wake na kila mmoja ana kitu anachokikubali.
Uelewa. Okay.
Hivyo
Sawa, Mandonga, la mwisho la kumalizia sasa, kwa upande wa safari yako ya boxing, nini cha kuambia Watanzania?
mimi ninachoambia Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Watanzania wote wakawa wakijua kabisa Mandonga mtu kazi, mwezi wa 7 tarehe 16 Mandonga anarudi kazini, narudi kivingine tena kwa spidi kali. Wajue kabisa muda wote na wakati wote shughuli hiyo haitakuwa kijijini, haitakuwa kichakani. Bwana, Dar es Salaam Tanzania, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nakuja kumpiga mtu hapa kipigo kibaya, na hiyo ngumi nitaitangaza sio muda mrefu sana, nitaitangaza hiyo ngumi wakawa wakijua kabisa.
Umeona mbavu hii, mbavu imeweka hivi bwana, maanisha nini?
Hizo ni stopa. Stopa huwezi kusumbuka nazo kwa sababu bondia mwenyewe na machachari yake yote lazima alindwe na mbavu. Sababu mbavu jukumu lake ni ku self defense wewe.
Usizulike, usipate madhara aina yote.
Oh yeah.
Kwa hiyo huwezi kuwapinga hao. Hao kina Nyakash hao wanabakia hivyo hivyo tu na nafasi yao waache. Hawataki tabu. Ina maana hao ni kazi yao kutugadi, sisi tuishi vizuri na tusipate matatizo yote.
Mandonga, yupi kwako ni mrahisi kati ya Asemale ama Hassan Mwakinyo?
Yeah.
Ukiwekewa unasema huyu azungushi hata raundi mbili.
Kwanza tukiongelea Asimale, yani mimi ndugu yangu yule ni mwanangu wa damu kweli, sababu si wote kaburu.
Kunja
Yaani wote sisi, yani amigo wote. Sherehe bwana. Lakini hawa wacheza baikoko hao sio watu wa kutusumbua sana hawa. Hawa wacheza baikoko hawatusumbui.
wazee wa nazi.
Hawatuumizi akili, hawatuumizi chochote. Ndio maana unaona maisha yao wenyewe, logo zao za ajabu ajabu tu. Mara si mtu kachukua si nini, mara si mtu kapoteza nini, hela za mama wanazikosa wanalia. Sasa bondia mdogo kama mimi Mandonga mtu kazi. Knockout ya mama imenifikia. Mwenyewe uliona kabisa. Mheshimiwa anasema kabisa, Mandonga kampiga mtu KO Kiela, kachukua ubingwa wa PSC. Kwa hiyo Mandonga anastahili apewe knockout ya mama. Na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano amesema zawadi hii imfikie Mandonga kwa sababu ni Mandonga ameweza kuipeperusha bendera ya taifa la Tanzania kwenye mchezo wa masumbwi. Wengi walikuwa na masumbwi hawafuatilii, lakini Mandonga kasababisha kuelekea chachu, wasiopenda ngumi wanapenda ngumi na ngumi imekuwa ajira. Kwa hiyo tumeweza kuchukua zawadi. Sasa anasema mcheza baikoko analia hajachukua tuzo kwa mama.
Sasa unasema mcheza baikoko ni nani?
Ni mcheza baikoko anajitambua wenyewe.
Yupi sasa?
Hao watu wa Kitanga wanajijua wenyewe. Kwa sababu baikoko ndio iko kwao hiyo.
Mwakinyo ni mcheza baikoko?
Yaani Mwakinyo si ndo nani wewe Mwakinyo?
Bondia kutoka Tanga.
Yaani sijamfahamu bado huyo. Lakini mimi najua wacheza baikoko ndio wapo huko Tanga.
Mcheza baikoko azungushi hapa.
Yaani kwa Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani wacheza baikoko kwa ngumi watoboi na watambi. Na nitaendelea kutawala daima milele. Kwa sababu mimi asili yangu yani Kabulu, nyumbani Morogoro. Kwa hiyo wakawa wakijua kabisa mimi nakaa kwenye milima ya Kiluguru. Kwa hiyo usiende dharau na kazi ya Waluguru wa milimani.
Wa milimani.
Hasa sisi tucheze baikoko mwanangu.
Vita ya Morogoro na Tanga unadhani itaisha kwa mdomo?
Chapu kwa haraka tunaimaliza finishing wakati wote muda wote. Tena hiyo sio hela wala nini. Hiyo free boat. Tunapita nao tu. Hasa nyumba mganga, nyumba mcheza baikoko wapi na wapi. Hamna wimbo taarabu kule kaka.
Zayumba nakusikia lakini.
Nimekwambiaje? Hakuna mwimba taarabu kule.
Zayumba nakusikia.
Nimekwambiaje? Sio ananisikia. Yaani ujumbe huu na utaarifu mimi. Ukinipiga kofi moja na kupiga makofi matatu. Kwa sababu kwa nini unipige kofi moja? Kwa hiyo mimi ninachokuelekeza lazima ukizingatie na ukielewe. Ina maana nikiongelea mambo ukimtaja Zayumba, sawa umetaja Mafia Boxing au ni wadhamini hao.
Yeah.
Umeelewa? Tuachane sasa na ule ukabila, tuachane na ile sehemu unatokea wapi, lakini wadhamini wakubwa sana Mafia Boxing ni watu watusupport kwenye mchezo wa ngumi.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukimtaja Mafia ni mtu ambaye anatusapoti kiasi kikubwa zaidi. Na mimi washanigia fight. Sawa bwana, nimecheza Tanga na Alibaba Tarimo ambao nimemuita Alimama Tarimo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nawashukuru sana Mafia Boxing. Ila wakawa wakijua kabisa.
Oh yeah.
Wanasema hivi, ukiona hujui ndio ushaanza kuelewa, na ukiona uelewi ndio ushaelewa tayari. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga nimekupiga tu.